Kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima, maana uzima ni mtaji tosha. Leo tunaangalia mambo yanayofanya wakulima wadogo na wakati kushindwa kufanikiwa. Mambo yanayofanya wakulima wadogo na wakati kushindwa kufanikiwa. Makosa hayo ni yepi? Tuendelee kufuatilia. Kosa la kwanza ni kulima mashamba makubwa bila malengo na kupelekea kushindwa kuyamudu. Unakuta mkulima analima shamba eka 5, lakini mwisho wa siku anashindwa kulihudumia na matokeo yake anakuja kuvuna mapato madogo sana kulingana na ukubwa wa shamba lake. Je, afanye nini? Kwa mfano na eka 5, unaweza ukaamua eka 3 unazikodisha kwa shilingi 100,000 100,000, ukabakiwa na eka 2. Pesa unayoipata kwenye zile eka 3 ukanunua pembejeo zikakusaidia kulima hizi eka 2 katika ubora wa hali ya juu na ukafanikiwa kuvuna kile unachokitaka ambacho ni kipato kizuri na kikubwa. Jambo la pili ni kulima shamba bila kulipumzisha. Unakuta mtu analima shamba mfululizo, yani ametoa ameweka, ametoa ameweka. Mwingine amebahatika analima kwa kutumia pembejeo nzuri, ana kisima cha maji, analima umwagiliaji, lakini hapumzishi shamba. Akitoa zao hili kaweka, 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 kaweka. Hili ni tatizo kwa sababu hata binadamu anavyofanya kazi kuna wakati anahitaji kupumzika. Ndivyo hivyo hivyo hata shamba ni lazima ulipumzishe ili likuletee matokeo bora. Ukilima mfululizo, udongo unachoka, unashindwa kupata kile unachotaka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unavuna mazao kidogo. Jambo lingine, kutumia mbolea bila ushauri wa wataalamu au kutotumia kabisa. Kuna wengine wanatumia mbolea lakini mbolea hawafuati ushauri wa wataalamu, yeye anatumia tu, anatumia, anatumia, mwisho wa siku pH inazidi kwenye udongo, inafanya udongo unaharibika, unashindwa kumpa mazao. Chumvi ikizidi kwenye udongo, baadaye unakuta mazao yanakufa. Hivyo ni vizuri kuamua kujaribu kupata ushauri wa wataalamu wa kusaidia kupima pH kwenye udongo wako ili ujue huu udongo kama unafaa kuendelea kulima zao fulani au nibadilishe zao kulingana na hali ya udongo wako utakavyoambiwa. Jambo lingine ni kupanda mbegu zisizo na ubora. Wengi tumekuwa tunapanda mbegu za kienyeji zinapelekea kuvuna mazao machache sana. Mtu analalamika, nalima eka moja napata gunia 2. Umetumia mbegu gani? Jaribu kutumia mbegu bora ya kisasa na ufuate masharti mengine ya kitaalamu uone kama hutovuna katika kiwango unachokitaka au vipi. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Jambo lingine, kulima mazao kwa mazoea bila kuzingatia masoko na mabadiliko ya hali ya hewa. Mtu anazoea kulima kwa sababu miaka yote mwezi wa pili anapanda mahindi, basi anapanda mwezi wa pili, anapanda mwezi wa pili, anatumia hapo, ametumia mbegu ya ovyo, mbegu ambazo sio za kitaalamu, sio za kisasa, lakini bado pia haangalii soko la mazao yako vipi, haangalii hali ya hewa inabadilika, hasikilizi wataalamu wanasema nini. Kwa hiyo hii ni tatizo lingine, tunalima kwa mazoea bila kuangalia masoko na vitu vingine. Hivyo unaweza ukalima zao alafu mwisho wa siku unashindwa kuuza, unakuwa umefanyaje? Umepata hasara. Jambo lingine, kutumia madawa ya wadudu madawa bila kuangalia, bila kusoma maelekezo. Unaenda dukani, anakuuzia dawa. Wauza maduka huwa anauza dawa ambazo hazitoki madukani mwao. Ukienda ukimwambia nataka dawa ya wadudu fulani, atakutafutia dawa ambayo kwake haiuziki, ndo atakupa wewe. Lakini unavyotaka kwenda kununua dawa ni lazima wewe mwenyewe uwe na uelewa juu ya dawa unayotaka kuinunua. Ikiwezekana muulize mkulima mwenzio, muulize mtaalamu wa kilimo akuelekeze. Ukienda hivi hivi utauziwa dawa ambayo ime expire, dawa ambayo imepitwa na wakati, dawa ambayo haifai. Kwa hiyo utakuwa umepata hasara. Lingine ni kutokuwa na bajeti na malengo na kilimo chako. Kama nilivyosema mwanzo, mtu analima mshamba mkubwa anaushindwa. Hii inatokana na kutokuwa na bajeti. Unavyotaka kufanya biashara yoyote ile, kwa sababu kilimo pia ni biashara na unalima ili upate pesa, ili ufanikiwe, ili uondokane na umaskini, basi kuwa na bajeti. Weka bajeti kwamba nitanunua mbegu kwa 10,000 au kwa 20,000, nitalima na trekta 20,000, nitafanya hivi. Unaweka bajeti, unajaribu kukadiria uone kwamba mpaka mwisho wa kilimo chako, mpaka kufikia zao lako unavuna, utakuwa umetumia gharama kiasi gani. Lazima uweke makadirio na uone, je, hii hela ninaweza kuipata ili kumudu hiki ninachotaka kukilima? Na lazima uwe na malengo na ujue kabisa makadirio, kama nitapata Hapa kiasi fulani nikiuza nitapata hela kiasi fulani, ndio malengo yenyewe. Kama utakuwa unalima, unalima tu, unalima tu, itakuwa haina maana. Na kwenye kilimo ni lazima hata nguvu yako wewe unayoitumia uipigie mahesabu, kwa sababu kama umeamua kufanya kilimo kuwa biashara, wewe pia ni lazima ujilipe nguvu yako utakayoitumia ili ujue umepata faida au umepata hasara. Naomba tuishie hapa na kuomba subscribe, binya hapo kwenye kitufe chekundu ili uendelee kupata elimu mbalimbali kutoka kwenye chaneli yetu hii. Asante sana, endelea kukaa nasi.